Nilizungumzia pia juu ya shilingi bilioni 4 na milioni 500 ambazo zilikuwa katika mikono ya watu wengine wasio waaminifu kupitia katika SACCOS zao, lakini tarehe hiyo ambayo nimeisema tarehe 23 ya mwezi wa 10 ndio niliunda kikosi kazi na kuwapa siku 14 ili kuweza kuwafikia wadaiwa wote. Nataka nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza kikosi kazi hiyo ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa sababu imefanya kazi vizuri sana na imejitahidi kwa muda mfupi. Kama mnavyojua, tulikuwa tunadai shilingi bilioni 1 na milioni 485. Kwa muda wa wiki 2 kikosi kazi hiki kimekusanya mpaka jana jioni shilingi milioni 300 na wananchi wapatao 71 walikuwa wamemaliza kabisa madeni yao, waliripoti kwenye kikosi kazi na kumaliza madeni yao, na wananchi wapatao 49 waliweza kuripoti katika kikosi kazi wakalipa sehemu ya madai, fedha wanazodaiwa na wameingia kwenye mikataba ya kumalizia fedha zilizokuwa zimesalia. Hadi sasa tuna wananchi wapatao 216 ambao bado kikosi kazi haijawafikia. 36. Kati ya 336, 71 wamekwisha maliza madeni yao. 49 wameshaingia kwenye mikataba na kikosi kazi. 216 bado hawajafikiwa na kikosi kazi. Ndio maana nimetoa muda wa kutosha sasa ili hao watumie fursa hii ya siku hizi kutoka leo mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 kufika mbele ya kikosi kazi hiyo, na baada ya tarehe 30 yeyote ambaye atakuwa hajaripoti mbele ya kikosi kazi na kuingia mkataba na kuanza kulipa fedha hizo, hatutaongeza muda, tutachukua hatua za kuwafikisha mahakamani.
Nafikiri naipongeza serikali kulitazama hilo kwa muhimu, na nafikiri nalipongeza wafanye hilo kusudi ikiwezekana warudishe ile benki ya Njocoba iwe kwenye system kama mara ya kwanza ilivyokuwa.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.